Hapo zamani, mkulima mmoja alikuwa na punda mwenye nguvu na moyo wa upole. Punda huyo alichukua mizigo mizito bila kulalamika. Alifanya kazi asubuhi hadi jioni bila kupumzika. Watu wote walimtumia, si mwenyewe tu, bali majirani pia. Kila mtu alipomwona akasema, huyu ni mzuri, hataki chochote. Na punda, kwa sababu ya moyo wake laini, aliendelea kukubali kila ombi. Lakini siku zilipita, nguvu zake zilianza kupungua. Mwili uliuma, miguu ilitetemeka. Hata hivyo, mizigo iliongezeka, kwa sababu watu walizoea kupata huduma bure. Siku moja, punda alijikuta akibeba mizigo ya watu watatu kwa wakati mmoja. Akajaribu kusimama, lakini magoti yake yalipiga ardhi. Hakuweza tena. Mkulima alimwona na kumuuliza kwa upole, "Kwa nini uliruhusu hadi hapa?" Punda akasema kwa sauti ya chini, "Niliogopa kukataa, nilidhani upole ni wema." Mkulima akaketi pembeni yake na kusema, "Upole ni wema, lakini kukubali kila kitu si upole, ni udhaifu. Mtu anayekupenda kweli hakuweki mzigo mzito zaidi ya unavyoweza kubeba. Jifunze kusema hapana. Mipaka ni heshima ya nafsi yako." Tangu siku hiyo, punda alijifunza kitu muhimu. Thamani yako haitokani na jinsi unavyoweza kuhudumia wengine, bali jinsi unavyojiheshimu mwenyewe. Usikubali kuwa chombo cha watu wengine. Sema hapana pale inapohitajika, kwa sababu mtu anayejiheshimu ndiye anayestahili kuheshimiwa na wengine. Funzo: upole ni wema, lakini mipaka ni heshima ya nafsi yako. Kujiheshimu ni mwanzo wa kuheshimiwa na wengine.